Hello viewers, how are you my people? Habari ya asubuhi, habari ya weekend. Ya, hii ni Jumamosi asubuhi. Tumewahamishia kwenye keji mpya sasa, kama ambavyo unawaona wako vizuri kabisa, wanaenjoy maisha, na tumewaongezea chombo kimoja tu cha chakula. Vyombo viko vinne, vya maji viwili na vya chakula viwili. Watakavyoongezeka tutaongeza. Ya, lengo ili wawe wanakula, yaani wawe wanakula, waache mambo ya kutegea tegea na kuchezea chakula. Watu wanasema chakula mbona kinachafuka sana? Sina chakula changu hiki. Hii ni rangi ya chakula chenyewe. Unahisi kimechafuka sana? Unaona kimechafuka sana hiki chakula, na wamekula wameshiba, ndio maana unaona mmoja mmoja sana kwenye hiki chakula. Si unakiona? Ya. Na hapa ndani wanaingia kula wengi kwa wakati mmoja. Na ndio maana mimi sasa baada ya kuunganishia hapa na wewe nawe si ujiongeze tu. Hiyo kamba ni ndefu sana hiyo. Kama imejiviga ivugue. Unaona bwana? Kuna mtu aliniuliza, akaniambia, sio alikuwa ananiuliza, ni kama alikuwa ananishushua hivi yani. Unajua kuna watu wengine hawanaga lugha nzuri. Yaani hawanaga lugha nzuri. Wakati wote wao wanakuwa na malugha ya machafu machafu, malugha ya kukwaza watu. Akaniambia tuwe wa kweli bwana, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli wakati mwingine. Mabeseni hayo kimsingi yanatakiwa yatumike siku 3 mpaka wiki moja, si wiki 2 tu, sio zaidi ya hapo. My friend, nataka nikujibu. Ufugaji ni elimu. Nataka wewe ujue kwamba ufugaji ni elimu. Vile unavyoingiza mifugo yako na kufuga, weka taa hapa wewe, vipi? Hawaoni chakula wengine. Unapoingiza mifugo yako na kufuga, unatakiwa ujue kwamba unaendelea kusoma, unaendelea kupata elimu, unaendelea kujielimisha. Katika kujielimisha huko, katika ufugaji huo, we mwenyewe lazima uwe unajiongeza, we mwenyewe lazima uwe una ubunifu, we mwenyewe inabidi lazima uwe unachangamsha ubongo wako. Usiwe unafuga kama zero brain. Kama wewe zero brain utabaki hivyo hivyo. You have to be to move. You are not supposed to be static. Utakiwi kubaki tu umeganda hapo kama umegandishwa na ulimbo wa kutegea ndege porini. Unatakiwa uwe una move. Unatakiwa uwe una move from one place to another. Unapiga hatua. Unatoka hatua moja unaenda hatua nyingine. Hapa iko hivi, ngoja nikitwist hivi watakuwaje? Nikitwist hivi watakuwaje? Nikitwist hivi wanakuwaje? Mimi binafsi nimeamua kwamba nitawalishia mabeseni broiler mpaka nawaingiza sokoni. It's my choice. Sikukuambia wewe uwalishie mabeseni mpaka unawapeleka sokoni. Sikukuambia. Mimi huwa nakuambia kile nafanya mimi. Ukijisikia kujaribu ukafanya research ni wewe. Ukijisikia kuendelea na rigid yako ni wewe. Ukijisikia kuweka masinia 20 ni wewe. Lakini mimi huwa na twist vitu. Sikai hapo hapo, nabadilika badilika. Leo nafanya hivi, kesho nafanya hivi. Hawa vifaranga toka nimewapokea walikuwa wanakula beseni moja tu. Na ndio unawaona hawa wanaenda vizuri kabisa. Wako vizuri, wana afya. Leo hii nimewahamisha keji, nimewahamisha keji mpya na nimewapa mabeseni mawili. Siku za chanjo naweka vyombo vya maji vinne kwa sababu nataka wazunguke kwenye maji kutime yale masaa. Lakini muda wa chanjo ukipita naweka vyombo viwili, wanywe maji ya dawa na wamalize. Wakimaliza naweka mengine, kwani kuna gharama gani? Kwani maji naenda kisimani kufuata? Sinayo. Sioni gharama.
Kuweka kwangu kwenye masinia kila kuku, yani sinia linabeba kuku wengi kwa wakati mmoja wakati wa chakula, kuliko ukiweka vile vyombo vidogo vidogo vya kuzunguka vile, kuku wanabaki wanakimbizana, wanasukumana, wanafanyeje, na hata mduara wao unakuwa mdogo. Hiyo ni mimi, sijakwambia wewe ufanye hivyo. Mimi nakwambia mimi ninavyofanya. Vile vitu nakushauri, nitakwambia fanya hivi ili upate hiki, fanya hivi ili upate hiki, nitakwambia. Lakini hivi vitu vingine navifanya mimi, ni wewe sasa jukumu lako kufanya research ili uone, je, unafanikiwa? Na of course kila elimu ninayoileta hapa mimi sileti bila kuifanyia kazi. Nimeithibitisha, nimeifanyia utafiti wa kutosha, ndio nakuletea na wewe. Jukumu lako kulifanyia utafiti kwanza, alafu ndo kutumia au kutumia moja kwa moja kufuata maelekezo yangu. Ni wewe. Upo hapo shosti. Kwa hiyo sijakulazimisha, ila mimi wanakula kwenye masinia mpaka nawaingiza sokoni na chakula chao kisafi kabisa. Si unakiona hiki? Hiki chakula kilijaa humu. Si unaona wengine hawana hata time saizi na masinia. Si unakiona hiki? Unakiona hiki? Hiki ndio chakula hiki. Yaani hiki chakula ni fresh. Si unakiona hiki? Unakiona? Kina uchafu gani hapa? Na hata kama kingekuwa kina uchafu bado hainisumbui kwa sababu wanakunywa antibiotic na vitamin every day. Ndio kazi ya antibiotic, kusafisha matumbo, kuua bakteria ambao wanatokana na vinyesi. Huyu kuku ni kuku tu, hata chini hapa anapolala hapa anakuja na analala na anadonoa vya chini. Unafikiri hicho kinyesi hali? Anakula. Ndio maana tunawawekea antibiotic kwa ajili ya kupambana na matatizo kama haya ambayo huwezi kuepuka kimsingi, huwezi kuyaepuka. Ni lazima tu utadili nayo. So wewe tafuta kitu ambacho unaona kitakuwa na urahisi kwako, kitakupa faida wewe, fanya. Lakini ukiona mimi nafanya, wewe usije na mahasira yako kwangu, eti nawadanganya watu. Tusidanganyane jamani, vitu vingine tu tunaongea ukweli. My friend, hey, stop it. Stop it. Ukiona hapakufai, you move. Okay? Stop it. Si mimi nafanya vitu practical na mnaviona, ndivyo ninavyofanya. Kwa nini niwafiche? Nimeamua nitoe elimu bure. Ndivyo ninavyofanya. Hivi unavyoona ndio nafanya. You like it, do. You don't like it, leave it. Kuna haja ya vita hapo? Hakuna haja ya vita. Leo nimeongezea mabeseni hapo mawili. Watakula haya mabeseni mawili, wakikua naongeza keji na singboard, alafu naongeza na mabeseni. Si unaona wamekula, wameshiba, wanahangaika tu na maji, wengine wamelala kule, hawana hata time, masinia yenyewe meupe haya, hayana hata kuku. Wakija wakamaliza hiki chakula by saa 7 mchana wamemaliza, natoa masinia na waacha waokote cha chini chote. Unafikiri hapo chini hawatakutana na kinyesi? Wanakutana. For your information, wana wiki 2 saizi. Kama sio kesho, kesho kutwa tunawapa gomboro chanjo ya pili. Lakini hakijafa kifaranga hata kimoja. Na huu ndio utaratibu wangu. So what? Nakudanganya wapi? Wapi ambapo wewe umeona nakudanganya? Na nikikudanganya itanisaidia nini? Kwani unanilipa ili kwamba nikudanganye nichukue tu pesa yako? Si nimeamua tu kujitolea na kusaidia. Ukiona inakusaidia, pokea. Ukiona ikusaidii, move on. You understand? Yeah. Tusikwazane. Usiniambie nadanganya mtu. Nimdanganye mtu ili iweje? Mimi namuogopa Mungu. Siwezi kumdanganya mtu. Nikiona hiki kibaya nitakwambia hiki ni kibaya. Nikiona hiki ni kizuri nitakwambia hiki ni kizuri kwa sababu nimekifanya. Kama sijakifanya siwezi kukuletea. Hii sio channel zile mnazodanganyaga kichwa cha habari kimeandikwa wakufa 20 pamoja, afu naenda kuangalia kumbe hamna kitu, ni umbea na majungu tu yanaendelea humo. Lengo tu wapate viewers. Hii sio. Hii ni True TV. Unapata habari za kweli, habari za practical kabisa, unaona tunafanya na wewe unaona. Hawa ndio vifaranga wa wiki 2 kasoro na wanaelekea kupata chanjo ya pili ya gomboro, unawaona. Sasa nakudanganya wapi? Wewe usije na mahasira yako. Mimi najua wafugaji ni wengi na ninajua watu wengi wanajua kufuga na ninajua mimi mwenyewe pia najifunza. Unajua ninapokuja hapa kwako najifunza pia, nasoma vitabu, nasoma mitandao, nasoma channel nasikiliza channel za wafugaji wenzangu, nasikiliza. So wewe kama una uzoefu wako, fungua chaneli yako, waelimishe watu na wewe ili uwasaidie watu kama ambavyo mimi Nawasaidia. Lakini usitoke huko na maslahi yako unakuja oh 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 oh. Ah, shame on you. Shame on you. Don't disturb my peace. Understand? Usinivuruge. Uache kuwa kivuruge. Usivuruge vuruge watu. Hata kama ni mtu mmoja anafaidika na hii channel, kwa Mungu ni wengi sana. Yaani hata kama ni mtu mmoja anafaidika na hii channel, kwa Mungu ni maelfu ya watu. Mimi niko tayari kushuti kila leo. Ni kwamba sina hela tu. Ningekuwa na hela kwa siku ningekuwa na shuti video hata 5 6 na kuletea vitu vipya hapa. Kwa sababu ya huyo mtu mmoja tu. Unajua nini? Hata wale wageni walioingia kwa Ibrahimu, wale wageni waliomtembelea Ibrahimu mpaka wakakutana na Sara, wakamwahidi Sara, mwakani majira kama haya utazaa mtoto. Fuatilia mahojiano waliokuwa wanahojiana wale wageni na Ibrahimu juu ya kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, ambako mjomba wake Ibrahimu Lot ndo alikuwa anaishi. Alikuwa anamuuliza, anawauliza wale wageni, malaika anawauliza, yule Yesu sijui anamuuliza, anamwambia kwamba sasa mkubwa, ukifika kule ukamkuta walau mmoja mwema, uko Sodoma na Gomora unakwenda kuangamiza, ukikuta mmoja tu ni mwema, je, utaangamiza wale watu wote? Akawa anamjibuje? Anasema kwa ajili ya huyo mmoja nitaiponya ardhi yao. Kwa ajili ya huyo mmoja nitaiponya ardhi yao. Ukiwakuta 50, ukiwakuta, akawa anaenda na namba hivyo hivyo, na Mungu alimpa majibu. So mimi kwanza kwenye video zangu hapa nikiona tu watu 10 wameview, amjui, yani nyie amjui, mimi huwa nafurahi na mshukuru Mungu kwamba at least kuna watu pale wananithamini. Yaani wewe ukiview mi video zangu, mimi nafurahi mno. Ukisubscribe lazima niingie ndani. Ikiona tu subscriber ameongezeka, naingia ndani, namuomba Mungu, naambia Mungu asante, subscriber ameongezeka. Namwambia Mungu asante, subscriber ameongezeka. Namuombea na huyo subscriber akae, ajifunze, apate kitu kutoka hapa. Unanisoma? Kwa hiyo we usidharau kazi ambayo anafanya mwenzio, jifunze kuheshimu kazi anayofanya mwenzio. Kama unaona anakosea, kuna namba hapo nimeiweka, nipigie, hata message nitumie. Dada, kuna hili na hili na hili. Sio unakuja kwenye comment section unaanza kutapika uchafu wako. Ah, this is not fair. Not fair at all. Haikubaliki, sio ustaarabu na sio haki. Hunitendei haki. Unanielewa? Kwa hiyo kama ni mtu mmoja anatembelea chaneli yangu, kwangu mimi ni maelfu ya watu. Ninathamini mno, ninafurahi mno. Kwa hiyo wewe mmoja usiwaharibie wengine. Wewe pia ni wa thamani sana kwangu, lakini lugha yako chafu. Rekebisha lugha hiyo. Rekebisha lugha hiyo. Hatuishi hivyo. Hujua hata mtoto anapokuwa amefanya vibaya shuleni, unamuita, unakaa naye kiurafiki, unamuelekeza, unamwambia tatizo liko wapi, unambembeleza nini, uanze tu kumrukia rukia, hey, hey, hey. Utamchanganya, atazidi kuchanganyikiwa na atapoteza kabisa kila kitu kichwani. Mwite, kaa naye kwa urafiki, unaongea naye, eti ndugu, niambie, kwani nyumbani kupoje? Maisha yapoje huko nyumbani? Asubuhi ukitoka kuja shuleni unakulaga kitu? Au kwani baba na mama wapo? Mtoto atakwambia kila kitu. Mtoto atakwambia kila kitu. Kule nyumbani maisha yako hivi hivi. Kwa hiyo katika story ile mtakayopiga naye utagundua mtoto anahitaji umsaidie wapi ili aweze kukaa vizuri darasani. Sio unakuja tu unakurupuka na malugha yako, wewe mjinga tu wewe, familia yenu watu wajinga, sijui nini. Huyo mtoto atasoma? Umeshamwambia familia yao yote wajinga? Hasomi. Lugha. Lugha ndo kila kitu. Usione wakati mwingine nakuja hapa nimekasirika, watu wanakwaza. Alafu ni watu wazima, sio watoto wadogo. Ni watu wazima wenye meno 32 na mengine yameshaanza kung'oka yarudi tena. Ndio wanakuja hapa wanasema uchafu wao. Mimi I don't like that. Yuko mtu mmoja tu anathamini sana hiki kitu na anatamani ni posti. Yaani nikikaa siku mbili sijaposti, watu wananiuliza, madam, madam, mbona kimya? Hao kwangu mimi ndio wa thamani sana. Hey, wa thamani sana. Wa thamani mno. Kwa hiyo wewe usifikiri uko peke yako. Biblia inasema hivi, imba wewe Yerusalemu, usipoimba wewe hata mawe yataimba. Yes, sikiliza.
Wewe usiposikiliza hii video watu wengine watasikiliza. Usipo subscribe watu wengine watasubscribe, wanaojua thamani ya kitu kwao. Sifanye hivyo, hatuishi hivyo. Hatuishi hivyo. Umeona chakula chao kisafi kabisa. Umeona chakula chao na wameshiba. Si unaona wamelala lala. Wameshiba. Hapa sasa siwapi chakula mpaka jioni. Mchana hapo nawaacha wanywe maji na walale usingizi. Unajua kuku anahitaji kula usingizi. Tena akaniambia hivi, hawa kuku bwana broiler mimi ninachojua wanatakiwa wale masaa 24. My friend, unamfanyia nani? Unaiona faida hapo? Hata mtoto yule anayezaliwa akifikisha miezi 6 tu wanaanza kumpa uji. Unampa uji masaa 24. Kwa nini unamuogesha ili alale vizuri? Kulala kunamfanya mtoto akue na kunawili pamoja na usafi wake. Huyu kuku unampa chakula, kuna muda anatakiwa abaki alale, kuna muda anatakiwa acheze. Sasa ukiweka chakula masaa 24 kuku wa umri huu wiki mbili unamwekea masaa 24, mpaka umri wa kuuza unamwekea chakula masaa 24, atalala saa ngapi? Atakuwa saa ngapi? Wewe una mtaji gani wa kupoteza hivyo? Na kusaidia wewe, alafu unakuja unanikosoa kwa lugha kali. Nikosoe, mimi sio malaika, lakini tumia lugha nzuri, polite, na mimi nitakujibu vizuri, utanielewa. Upo shosti? Upo eh? Mimi nawapenda sana. Tunawaandaa kuwapa chanjo ya pili ya gomboro. Na hiki chakula hapa nimewapa asubuhi hii ni kama saa 2 kasoro. Hawa nawapa chakula mapema. Baada ya hapo mimi nawapa maji tu, maji watamaliza nitawaongezea mengine. Sasa hii ya kwanza nimewapa maji ya vitamini na antibiotic. Ya pili nitawapa maji ya vitamini tu mpaka jioni. Kesho asubuhi tena wanapata vitamini na antibiotic. Antibiotic tunawapa mara moja tu. Wakishamaliza ile dozi imetosha kwa siku. Alafu baada ya hapo sasa unawapa maji ya vitamini tu. Wakishamaliza hiki chakula watacheza nacho mpaka saa 5 saa 6. Wakimaliza hicho siwapi mpaka saa 11. Nawapa chakula kingine. Na wanastawi, kila unapowashika uzito unaongezeka. Kuku wangu ni wazito, asikwambie mtu. Naelewa eh? Ni wazito kuku wangu. Kwa hiyo ninachokuambia mimi nakifanya. Zingatia hiki, zingatia hiki, zingatia hiki, nakwambia ufanye. Vitu vingine naongea kwa faida yako tu wewe. Kuku amwaga chakula chini, eti unasema wataugua. Sasa wataugua uzoe chakula ukamwage na pumba, we una mtaji gani wewe? Wakimwaga chini natoa masinia, wanaokota chini mpaka wanamaliza. Habari ndio hiyo. Na hakuna kuku anakufa. Hamna kuku anakufa. Hapa wote wako smart. Healthy. Wako very smart. Very healthy. Nataka nikwambie. Kwa hiyo tunajiandaa na chanjo ya pili, chanjo ya gomboro. Nikiwa hapa chanjo ya gomboro naendelea na antibiotic na maji ya vitamini, baadaye naendelea na vitamini tu, wanaingia sokoni. Mimi binafsi, wewe kwa sababu wanafugwa wiki 6, wewe endelea na chanjo zote 4. Utakapoamua kwanza sasa na mimi ngoja nijaribu, jaribu anza 3, fuata 2. Usiwape moja, mimi naishiaga 2. Usiwape moja, mimi naishiaga 2. Ila wewe kama ni mpya, wape chanjo zote 4. Hawa hawapati chanjo ya nini? Chanjo ya ndui hawapati kwa sababu hawa ni wa short safari. Kwa hiyo waangalie vizuri, wahudumie vizuri, usafi zingatia, chakula washibe, maji ya kutosha. Broiler akikosa maji anakufa. Akipata tu kiu ya maji kamzidi anakufa. Hilo usisahau. Lakini zingatia usafi. Hapa nimesimama hapa na washuti, mimi niko na viatu vyangu hapa. Na ndala zangu hizi hapa. Hamna habari ya kusema sijui naweka dawa mlangoni, sijui nini. Wewe una mtaji gani? Weke dawa mlangoni. Kuku hawezi kufa kama unamlisha vizuri, maji safi, unafuata utaratibu wa chanjo, antibiotic na vitamin. Hafi. Hafi kuku. Labda walaliane. Yaani wakilaliana kwa sababu ya baridi sawa, na kona kona kwenye cage. Lakini sio eti ndala sio nini. Sasa wewe uingie bandani na miguu pia. Wewe mwenyewe usalama wako upoje miguu yako? Mimi hawafi. Sasa sijasema wewe ndio uingie na ndala. Mimi nimekwambia mimi hawafi na sina maji mlangoni. Acha nikuonyeshe. Uone mlango wangu huu hapa. Unaona? Mimi sina maji hapa. Hizo hapo tofali, nikitaka naenda huko kwenye mashine ya kufulia huku, nikitaka naenda huku. Hakuna maji ya mlango hapa kuosha viatu. Nioshe nini? Nioshe nini? Mimi ninapoingia chumbani kwangu kule ninakolala naoshaga na dawa mlangoni.
Sasa kwa kuku niingie nimeosha miguu, kwani vipi? Hizo ni phobias, wanawatengenezea hofu mtu ili ukate tamaa, uogope kufuga. Hakuna hivyo vitu. Hakuna hivyo vitu. Mimi ndo nakupa hivyo, nakupa madini ambayo yatakusaidia. Kuna vitu vingine mtu anaogopa kuanza kwa sababu tu wamemtishia. Usipoweka maji mlangoni, usipotumbukiza maji, tunaita kwangoni, tunaita kujwiga. Usipojwiga maji kwenye sijui toroli, sijui kwenye nini la dawa, miguu hiyo inaenda kupeleka bakteria, wanaenda kufa. Hamna, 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 hafi wala hafi. Si hawa hapa. Hata ukiniambia niingie saa hizi, mimi nitaingia na ndala zangu. Mimi siwezi kuingia humo peku kwa sababu miguu yangu nitakanyaga mavi. Naingia na ndala zangu, nahudumia humo ndani, natoka. Kuku anahitaji maji safi yenye antibiotic, yenye vitamini, anahitaji vyombo safi, anahitaji chakula safi, anahitaji mazingira safi ya kuishi, anahitaji mwanga, anahitaji joto wakati wa baridi, anahitaji hewa safi. Huyo kuku anakufaje? Anakufaje? Hawezi kufa. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana, ukinipigia nafurahi. Ukisubscribe nafurahi sana, na naomba Mungu na kuombea, namshukuru Mungu na kushukuru na wewe. Yaani mimi akiongezeka subscriber mmoja kwangu mimi ni dhahabu. Nikiangalia video yangu nimeweka dakika 5, wamesha subscribe 10, 20, nafurahi vibaya mno. Nafurahi vibaya mno. Najua ninakuwa. Sasa hizi tunaelekea kupata subscribers 3000. Tuko subscribers 2700. Tunakaribia kupata subscribers 3000. Lakini najua nina fans zaidi ya milioni, mimi najua ninao kwa sababu ninao waona wanao view ni wengi. Wengine wanasahau kusubscribe. Mimi nakukumbusha tu, ni vizuri kunisupport na mimi unapotembelea chaneli yangu basi usubscribe. Walau na sisi subscribers wetu waweze kukua. Nyinyi mnasema nalipwa, silipwi. Ila nyinyi mkinisupport ndo nitalipwa. Anayefanya mimi nije kulipwa ni nyinyi. Mimi naleta vitu vizuri, najitahidi kila siku nilete mada, najitahidi kila siku niwe na content ili wewe uje usikilize, upate elimu na wewe usubscribe, unisupport tu kwa kusubscribe. Ikifika wakati nimepata kulipwa, nimeanza kulipwa, nitakwambia. Nitarudi hapa nitawaambia asanteni sana, nimeanza kulipwa. Chini ya hii video nitapini, nilipini kwenye video iliyotangulia, video ambayo nilikuwa nazungumzia kuhusu marafiki. Uwe makini sana na marafiki. Marafiki wanasababisha a lot of chaos kwenye jamii. Marafiki ni wasaliti. Nilikuwa nazungumzia ile, ukienda kwenye ile video kwenye comment section utakuta nimekuandikia namba ya Mama Limo ambaye ana supply vifaranga vya broiler. Kuna watu wananiambia tunaomba namba, tunaomba namba. Na hapa sasa leo nitaipini tena hiyo namba. Wewe nenda kwenye hii video, angalia video yako mwanzo mwisho, alafu ukishamaliza kuangalia hii video yako pale chini utakuta nimepini namba ambayo ni ya Mama Limo. Mimi nakupenda sana, nakuthamini sana na nina appreciate kwa wewe kutembelea video zangu na kujifunza. Nataka nikwambie, mtu ukiona anakuzoea zoea lazima umwambie tu ukweli. Usije ukaona niko rude, hapana. Yaani mtu ukiona anakuletea letea lazima uwe mkweli. Umpe ukweli wake ili kwamba kesho asikuzoee kwa staili hiyo. Unajua hata Yesu alichapa watu madhabahuni. Akawaambia, nyinyi washenzi wakubwa, kwa nini mnafanya biashara kwenye nyumba ya baba yangu hekaluni? Alitandika viboko. Kwa hiyo mtu asikuchukulie poa, eti wewe ni mtu wa Mungu basi ufanye unavyotaka. Mtu ananiletea mamada ya ajabu, ananiuliza vitu vya ajabu, nikimwambia nenda kwenye channel, angalia video fulani imeandikwa hivi. Wakati akisoma tu pale anapata, ananiambia mimi nimekupigia, nimetumia hela yangu ili wewe unisaidie, alafu unaniambia nirudi tena kwenye channel, unanirudisha kule. Wewe una akili nzuri kweli? Are you mad? Yaani kwenye channel kwenye nimekuwekea bure. Sasa nakuelekeza nenda, eti unanifokea. Mimi nimetumia hela yangu. Kwani mimi unafikiri hii channel nimeupload hiyo video, nimeupload na mawe? Sina hela. Kwa hiyo nataka nianze kupiga kelele na wewe tena? Wewe sifanyi hiyo kazi bwana, mimi sifanyi. I'm telling you mimi sifanyi. Na kuelekeza nenda kwenye channel, ukibahatika kunipata kwenye WhatsApp, nitaingia kwenye channel, nitaichukua ile video nitakurushia kwenye WhatsApp. Sikiliza hii, bado mtu anafoka. We bwana, mimi nitapata wapi huo muda? Nitatumia bado ngapi? Nisikilize hii video, wewe si unijibu tu. Aha, unataka dezo. Dezo, dezo inaua. Dezo kila kitu inaua. Tumia akili yako, tumia nguvu yako, fanya kazi. Weka bando, sikiliza video mwanzo mwisho, upate unachotaka. Usinichoshe mimi. I love you my people. I love. Mwanaume mzima utakuta analalamikia bando eti, si uniambie tu hapa hapa, si nimekupigia. Maana kupigia nini? Wewe umeniajiri. Have you employed me? Ha, You be careful. Be careful, na pia uwe mtu wa shukurani. Ushukuru hata hiki nimekuwekea hapa. Sio unakuja unaanza unanifokea fokea as if me I'm your wife. No. Don't treat me like that. Don't treat me like trash. It's not fair. And I don't like that. Ukiona ujisikii kuongea na mimi usipige simu. Ukipiga simu na kurudisha kwenye YouTube. Ukinipata kwenye WhatsApp naenda kupini video kule na kurushia kwenye WhatsApp ili uisikilize kwa urahisi, maana unaona tabu kuitafuta kule. Bado unakuja unanifokea. We, achana na mimi bwana. Okay, nawapenda sana jamani. Nasema tuna watu wachache ambao hawana ungrateful people. Nilikuwa naongea na watu wachache ambao ni ungrateful people, watu wasiokuwa na shukurani, watu wasiothamini mchango wa mtu kwenye jamii. Yaani wanaona tu wewe upo hapa kucheza, wanaona tu ni haki yao, hawaoni kwamba wewe umesacrifice muda, umesacrifice na pesa, umesacrifice sauti, umesacrifice everything, umeacha vitu vingine kumsaidia yeye, alafu anakuja anakufokea, tena anakupigia simu anakufokea. Ndugu yangu, hiyo ni sahihi? Kama mimi nakosea niambie mimi ndo nakosea kwenye comment. Kama wao wanakosea basi uniambie kwamba wao wanakosea kwenye comment. Mimi sipendi mambo hayo. Nipigie tumalizane, usinifokee kwa lugha nzuri kabisa. Language. Mind your language when you are communicating to me. When you are communicating with me, mind your language. Choose good language ambayo itamconvince mtu kukupa majibu mazuri. Lakini usimpeleke mtu kama house girl. Hata house girl anatakiwa kuthaminiwa pia, kwa sababu yeye ndo msaada pale. Yeye ndo anakupikia, yeye ndo anakudekia, yeye ndo anakuoshea vyombo. Yeye ni mtoto wa familia fulani, kaacha maisha yao kule kaja kukusaidia wewe, na anahitaji treatment nzuri. Sembuse mimi nilojitolea kuja hapa kukusaidia, alafu unakuja unanitreat kama sijui. Hey, my friend, stop that. I love you my people.